Wakati tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara bilionea namba 1 nchini Mohamed Dewji ama Mo Dewji likiwa bado ni la moto na msako mkali ukiendelea, tukio lingine baya limetokea mkoani Morogoro. Ni tukio la mama mfanyabiashara anaitwa Elizabeth Kunambi, naye alidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana kisha kuuawa kikatili na mwili wake kutupwa kwenye nyumba inayoendelea kujengwa, yani pagale, nyumba ambayo bado haijaisha. Tukio hilo la kusikitisha lijiri hivi karibuni majira ya saa 3 kamili usiku kwenye mtaa wa Maendeleo, kata ya Lukobe, nje kidogo tu ya mji wa Morogoro. Lakini baada ya kutekwa, baada ya kutokea kwa mauaji hayo yaliyoacha simanzi na mshtuko mkubwa kwa wakazi wa kata ya Lukobe na Kihonda, tuliweza kufika pale na kuweza kuangalia na kujua namna tukio ambavyo lilitokea. Tuliendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, kama ambavyo unaweza kusikia hapa. Huyu ni mtoto wa marehemu wa kwanza ambaye anaitwa Winifrida Romanus, ambaye anasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Kihonda. Alipotakiwa kuzungumza tukio hilo, aliongea hivi.
Jina nani?
Winifrida Romanus.
Ni mtoto wa kwanza wa marehemu. Mamako anaitwa nani?
Elizabeth Kunambi. Jumanne nilivyokuwa nimetoka shule tunaingia mchana.
Mm. E,
Nilivyokuwa nimetoka shule, mama mkubwa akaniambia mama yako kaenda kwa bibi yako.
mm,
Akasema anawahi kurudi kaenda kumnaniliu kukusanya madeni yake ya sabuni.
mm,
Sasa nikasema sawa, sasa najua kila siku mama anatokaga anarudi.
mm.
Sasa tukakaa ikafika saa 2 nikaona mtu kimya.
Na barua ile ya mwaliko unayo? E,
Nikaona kimya. Nilivyoona kimya nikaomba simu kwa mtu nikampigia.
mm,
Nilivyompigia simu ikawa inaita haipokelewi. Nikasema ngoja tulale labda asubuhi, labda usiku atarudi.
mm.
Sasa usiku tumelala, nimeshtuka usiku naona mtu kimya. Sasa ilipofika asubuhi nikasema ngoja niende kwa bibi nikamwambia hii barua aende yeye shule sababu sasa nilivyoenda kwa bibi njiani ndo nakutana na bibi.
Kwenye kikao cha wazazi hapa. Mm.
Ndo ananiambia mama yako kafa.
Aisee, pole sana.
Sasa.
Global TV imempata mama mzazi wa marehemu. Mama jina nani?
Elizabeth, Beata.
Beata nani?
Beata Simoni.
Poleni sana.
Asante.
Tukio lilikuwaje?
Tukio ndo hilo nililohadisia kuwa yeye alikuwa ameenda kukusanya madeni yake ya sabuni, akanunua na madaftari ya mwanae, akawa anarudi sasa majira ya saa 3.
E, ehe. Mm, mm. Mm. Saa majira saa ngapi hiyo? Jumanne iliyopita.
Jumanne iliyopita. Sasa
Ulivyompigia simu mkutane wapi?
alivyonipigia simu ameniambia huko nyumbani, nikamwambia mimi niko nyumbani, lakini baadaye na mimi nikapigiwa simu nikatoka.
Mm, mm,
Nikamwambia nipo hapa sehemu transformer.
mm. Mazimbu Road hapo.
Huku Manyuki.
Eh,
Alivyofika akaniambia mama mimi sikai. Akakaa tu kama dakika 3. Mimi naenda, haya tulikuwa mimi na babake. Haya. Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa akapita akachukua chipsi zake.
mm,
Alipofika hapo Denisi ndo majambazi si watu si nani ndo akaanza kumkata mapanga.
mm. Ah, sasa ndio inasemekana
Wamemvua nguo zote kasoro blouse nafikiri ndo alikuwa nayo, kwa sababu mimi nimemkuta na kikoi, kikoi kiko pembeni, pensi yake alovaa pembeni, chupi wakafanya kumwachia, lakini chupi wakafanya kumwachia lakini hawajamwachia vizuri, wakamkatia chupi yote na mapanga yao.
mm, mm, mm. Aisee, mmezika makaburi gani?
Akakatwakatwa sana kanisani.
Kwa Mangwea pale. Aisee, pole sana.
Asante.
Lakini baada ya hapo, kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Pasisi Msambili alithibitisha kutokea kwa mauaji hayo kwenye mtaa wake.
TV imempata kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mheshimiwa jina nani?
Pasisi John Msambili. Wiki iliyopita ilitokea kitendo cha mauaji.
Mm,
Kuna binti ambaye alikuwa ameuawa kwenye eneo karibia na ofisi ya kata ya Lukobe, ndo akawa ameuawa pale kwa mapanga.
mm. Ndio, ndio. Mm.
Ndio kitu ambacho kwamba kilitokea kwenye mtaa wetu.
Ah, sasa inasemekana alimkuta hana nguo, itakuwa amembaka.
Uwezekano wa kubaka ulikuwepo kwa sababu alionekana kwamba alikuwa hana nguo na chupi yake ilikuwa imekatwa na mapanga, kwa hiyo ikaonekana kwamba alikuwa amebakwa.
Ndio. Ndio. Anapoishi hapa ana mume.
Anapoishi hana mume, yeye anaishi na bibi yake na watoto wake watatu.
Haya.
Lakini moja kwa moja alipokuwa akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Wilbrod Mutafungwa alisema watu kadhaa wanashikiliwa kuhusiana na mauaji hayo na msako wa kuwakamata wahalifu hao bado unaendelea. Mazishi hayo yalifanyika katika makaburi ya kanisa la Mtakatifu Monica almaarufu makaburi ya Mangwea na kusababisha mji kuzizima kwa majonzi. Na hivyo ndivyo ilivyo, na basi tunaweza kusema tu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikusihi kwa info update na story kali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Tuko hapa kuhakikisha tunakupa matukio mbalimbali ambayo yanatoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote, Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwaheri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.